Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo kunawe popote pale ulipo. Ninakujia na title isemayo mtu aliye na ndoto hupitia maisha ya changamoto, lakini hafi mpaka ameifikia ndoto. Narudia, mtu aliye na ndoto hupitia changamoto nyingi, lakini hafi mpaka ameifikia ndoto. Karibu tuombe. Jehova Mungu li hai, Bwana Mwokozi, asante kwa ajili ya wema na matendo yako. Asante Bwana kwa ajili ya kutuamsha tena asubuhi ya leo. Jehova, title hii Bwana iweze kuwafikia wahusika ambao uliwaamini ukajua ya kwamba kwa wakati huu wanaweza wakasimama katika changamoto na hatari yoyote ili kuweza kuifikia ndoto ambayo wewe ulitaka waweze kuzifikia. Asante Mwokozi, kwa kuwa wewe Bwana ni mwema. Asante kwa ajili ya yote. Jehova, uwe pamoja nasi. Amen. Title hii nilikuja kuifikiria baada ya kusoma historia ya mtu fulani aliyeitwa Yusufu kwenye Biblia. Nikasema kumbe maisha ya mtu mwenye ndoto yako hivi. Maisha ya mtu mwenye ndoto kumbe yana changamoto kiasi hiki. Lakini pia mtu wa ndoto ana roho ngumu kama ya paka, hafi kiurahisi. Utafikiri ndo anakwenda kufa, kumbe ndo ameanza safari. Sasa ndoto ni nini? Achana na hizi za usiku hizi, achana na hizi za usiku. Ndoto ambayo nakwenda kuijadili hapa ni ndoto original ambayo ilikuwa ni ndoto ya Mungu. Ndoto ni kitu ambacho ni expectation ama matarajio unayotaka yatokee kwenye maisha yako. Ndoto ya Mungu ilikuwa ni nini kwa mwanadamu? Ndoto ya Mungu ilikuwa ni mwanadamu hawe mwema siku zote, na hadi leo ndiyo ndoto ya Mungu na ndiyo ndoto ya mwanadamu. Ndoto original ya mwanadamu, anatakiwa arudishe sura ambayo Mungu alimuumba nayo. Haleluya! Achana na hizi. Unajua watu wengine wana ndoto waje wanunue magari, watu wengine wana ndoto waje waoe wake wazuri, sijui watu wengine wana ndoto waoe watu wengi, watu wengine wana ndoto wawe na pesa nyingi, lakini pia watu wengine wana ndoto waje waue wengine. Watu wengine wana ndoto sijui aje awe anakula kwa raha, atembee kwa raha, aishi kwa raha. Ndoto sio hiyo, hizo ni tamaa zako wewe. Ndoto ya Mungu ambaye alitaka mwanadamu aishi nayo ni mwanadamu aweze kufanya jitihada afikie sura aliyoumbwa nayo zamani. Sasa basi, naomba nikwambie hivi, ndoto original, mtu mwenye ndoto original ni mtu anayepambana ili aweze kurudisha sura na heshima ya Mungu kupitia yeye. Huyo ndiye mtu ambaye ana ndoto. Ndoto ni kitu ambacho unawishi ungekuwa hivyo, lakini tukumbuke tu kwamba japokuwa ni wanadamu, yupo Mungu aliyetutaka tumfanane, na ndiyo ndoto ya kila mwanadamu. Kama una mengine yako hapo, ni kwa sababu tu ya tamaa zako wewe.
Lakini ndoto ya Mungu kabisa kwetu, angetamani wote tuweze kuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Imeandikwa katika Petro wa kwanza sura yake ni ya kwanza mstari wa 15 16 kwamba kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi pia mtakuwa watakatifu vivyo hivyo. Kwa hiyo ndoto ya mwanadamu ambayo unatakiwa kuwa nayo katika maisha yako yote ni uweze kuja kufikia kile ambacho Mungu alikutaka ufikie. Yesu asifiwe sana. Sasa nisome maandiko haya kwa upana zaidi. Msome huyu Mwanzo 37 mstari wa 5. Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi 8 anasema, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga mikande shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto hile na kwa maneno yake. Niendelee andiko lingine hapa 9:11, narudia hiyo hiyo, naendelea 9 hadi 11. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, natazama jua na mwezi na nyota 11 zinaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukushujudu hata nchi? Ndugu zake wakamshujudu, bali baba yake akalihifadhi neno hilo. Mpendwa, mtu aliye na ndoto original ni mtu anayetamani kuwa Mungu kamili duniani. Mungu alipomuumba mwanadamu alimwambia agizo lake kabisa alilompa ni hii ndoto ya Yusufu hapa. Mungu aliwaambia wanadamu, nendeni mkatawale. Sasa Yusufu alipoota ndoto zake zote zilikuwa ni kutawala na kuwa mkuu. Mwanadamu alikuwa ni mkuu alipoumbwa. Mwanadamu alifaa atawale vitu vyote. Ndio maana hota ndoto zingine zote umekwenda Marekani, hiyo utaona ni vyema, lakini hota ndoto kwamba wewe umekuja kuwatawala watu wengine, hiyo ndoto utakuja kuambia achana nayo hiyo. Mtu yeyote aliye na ndoto na anayepiganisha ndoto ya kutaka kuja kuwa kama gisi Mungu alivyotaka hawe tangu mwanzoni, mtu huyo atakutana na vipingamizi. Ataambiwa ya kwamba wewe sio wa kwanza mtu wa Mungu, wewe sio wa kwanza kuota, wewe sio wa kwanza kuokoka, walitangulia wengine kama na wewe, walikuwepo wengine kama na wewe, autokuja uyawezi haya. Lakini pia familia haiko mbali sana, familia haiko mbali sana. Na kama umekuwa ni mdogo hivi, unasikia tu unajifanya kujua siku hizi, unafikiri wewe ndio wa kwanza kuokoka, sisi tupo hapa wakubwa zako. Yesu asifiwe. Nataka niongee mtu mwenye ndoto ni mtu ambaye anapitia changamoto nyingi kutoka pande zote, lakini huyo mtu hafi kizembe. Ila ngoja nikuonye mahali hapa, usije ukawa unaishi maisha ya hovyo nyumbani kwenu, huja upitie changamoto alafu useme eti tulisema kwamba una ndoto. Wewe unapitia changamoto kwa sababu ya midhambi. Njia zozote za kona ambazo unazifanya alafu unapitia changamoto, hiyo sio ndoto. Hayo ni matokeo ama hayo ni malipo ya makosa uliyoyafanya. Yusufu alikuwa alipotokewa, alipoanza kuota ndoto ya kwanza alikuwa na 17, alikuwa na miaka 17.
Akaanza kuziota hizo. Yaani alipojaribu kwenda kupeleka hilo wazo kwa ndugu zake, ndugu zake walimletea taarifa kusema, mbona unajifanya hivi? Mbona unajiona wewe sijui, wewe unajikuta ni nani? Nataka niseme nini hapa? Nataka niseme mtu mwenye ndoto, mtu mwenye ndoto hupitia changamoto nyingi sana, lakini sio rahisi kupotea katika changamoto hizo. Aliota ndoto ya kwanza akasema, hawa jamaa walikuwa wapiga masuki hapa, kwa wapiga vitu fulani hapa. Ngoja nimsome tena huyu, msome huyu. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani. Yesu asifiwe. Hawa jamaa walikuwa hapo kwenye shamba, lakini ikaonekana tu zeri ya kwamba yeye anaota ndoto, vitu vyake tu ndo vinaendelea. Ndugu zake wakasema, wewe Peti, hautakuja utumiliki wewe. Alipoota ndoto nyingine kwamba jua na mwezi na nyota vinamsujudu, hiyo ikawa ni komesha. Kila wakati alipokuwa analeta ndoto, walikuwa wanamchukia, walikuwa wanaendelea kuongeza bifu ndugu zake. Ndugu, ota zingine zote kwamba walikuwa bilionea hapa wachukiwi, ila ota kwamba una makusudi ya kutawala kama jinsi Mungu alivyokutaka utawale. Yaani unataka kututawala sisi na familia na familia, hauna adabu kabisa. Ninachokuongea nini hapa? Mtu mwenye ndoto, usije ukaangalia vipingamizi unavyokutana navyo. Hata wakati mwingine utakuja upitie changamoto iliyo kubwa zaidi, lakini yote na yote usiangalie changamoto, angalia ndoto. Moja kati ya kitu ambacho kinawafanya watu wengi kuwa wazembe ni eneo ya ndoto, maono. Yaani mtu anapokuwa na ndoto, mtu anapokuwa na maono, yeye anaona tu kwamba hapo anasubiri zitimie. Ndoto yoyote, maono yoyote, uyaone yawe ya mchana ama yawe ya usiku, usipotaka kuyafanyia kazi, bado itakuletea changamoto kubwa. Usipotaka kuyafanyia kazi maono, usipotaka kuzifanyia kazi ndoto, mpendwa, itabaki tu kuwa ndoto hivyo. Yusufu hakuota tu ndoto akawa amemaliza, bado kulikuwepo na kazi ya ziada ambazo alizifanya kwa ubora ili aje atokeze kuwa jinsi alivyokuwa. Mimi hapa nakwambia maisha ya mtu mwenye ndoto, maisha ya mtu mwenye ndoto. Sasa baada ya Yusufu kuota zote ndoto, kuna mpango. Ndio maana nakwambia mtu mwenye ndoto anapitia mengi, lakini hafi kizembe. Ndugu zake na Yusufu, baba yake alipomtuma aende akawape chakula, aende akawaangalie ndugu zake, ndugu zake walisema, huyu jamaa mzee wa ndoto, hebu ngoja tumuue tuone namna gani ndoto zake zitakavyotimia. Mimi nataka niseme nini hapa? Nataka niseme ukiwa ni mtu mwenye ndoto, ukiwa ni mtu unaye nia makubwa, wanaoanza kufikiria kukuangamiza ni watu wa familia, ni watu ambao unaishi nao pamoja. Wanasema huyu ni kama anajifanya kujua. Wa kwanza kumtenga mtu mwenye ndoto sio watu wa mbali, ni watu wa familia, kwa sababu kila kitu, unajua kitu kimoja ambacho kipo, familia si mkuu kuliko Mungu. Yaani familia yako, kama wewe unasema nimeacha kutumika kazi ya Mungu ama nimeacha kuishi maisha ambayo Mungu alinitaka niishi kwa sababu ya familia, nataka nikwambie kwamba familia tu, familia kama familia, mama, baba, kaka, sijui mjomba, shangazi, sio wakubwa kuliko Mungu. Aliyekufanya wote ndoto hiyo ni Mungu. Utakayefaa kumsikiliza pamoja na hayo, lakini usiwe jeuri na kiburi kwa sababu una ndoto. Ishi kwa utaratibu, lakini hakikisha wasikutoi kwa chochote ambacho ulichotarajia kukifanya kutokana na maono ama ndoto uliyoiona. Kumbuka hapa, mimi sikwambii hizi ndoto zenu za njaa njaa hizi. Ndoto zingine zinachangamana na ndoto za kishetani ama kulishwa nyama. Achana na hizo. Usije ukaniambia una ndoto wakati huku bado unalishwa nyama. Kunatanguliwa kwanza na maisha fulani ambayo yatakupush wewe uje uwe kwa kadri jinsi ulivyo. Unajua ndoto ya Yusufu ilikuwa ni awe kama Mungu alivyotaka mwanadamu hawe, atawale. Mungu alipoumba mwanadamu hapo kwenye Mwanzo 1:20 na ngapi hapa? 26.
Mwanzo 1:20 na ngapi? Msome huyo. Anasema hivi: Mungu akasema, 1:26 hadi 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ngoja tusome pia na 9. Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katikati ya nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyomo katika ardhi na samaki wote wa baharini vimekuwa mikononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika nimewapa hivi vyote. Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Tuachane na huko kwa msile huko, wanateolojia watafasiri hapo. Mwanadamu alipoumbwa kwa mara ya kwanza kabisa alipewa kutawala. Alichokuja kuleta shetani, alikuja kuondoa ule utawala ndani yetu. Tulipoenda kinyume na taratibu ama sheria ya Mungu, ile amri ya kutawala, tulijikuta tunatawaliwa. Ndio maana mwanadamu alitakiwa atawale dhambi. Mwanadamu alitakiwa atawale vitu vyote ambavyo leo ni kama vinatutawala. Mtu leo anatawaliwa hadi na pesa, mtu anatawaliwa na kazi, mtu anatawaliwa. Wewe ulitakiwa utawale vyote hivyo. Mtu unatawaliwa hadi na usingizi. Ndugu yangu fulani alinichekesha sana, akasema kuna watu ambao ni waaminifu kwa kulala. Yo, ukifika tu muda wa kulala tayari saa 4 eti ndio saa ya kulala. Ndugu, Mungu halali wala hasinzii. Fanya kazi kwa muda mrefu ili utokeze matokeo chanya, ili ufikie ndoto. Mungu angekuwa analala asingefikia ndoto ambayo aliumba dunia, ama asingelikuumba wewe kwa sura na picha kama hiyo. Kwa kufanya mengi, lazima uwe ni mtu ambaye utakayepambana katika mengi ili uifikie ndoto. Sasa mtu mwenye ndoto hapa, mimi namjadili Yusufu. Yusufu ndoto zake zote alikuja kuota aje kuwa kama mwanadamu wa kwanza, ndipo alipokuwa anaelekea. Sasa ndugu zake walipoona hivyo wakawaza kumuua. Mpendwa, hakuna mtu aliye hatarini kama mtu mwenye ndoto, lakini tu kama mkono wa Mungu uko ndani yake, ujue huyo bado atatimiza. Lakini pia kuna wengine ambao wanakufa bado hawajatimiza ndoto. Kwa nini wanakufa? Wanakufa kabla hawajatimiza ndoto ni kwa sababu hawakujua kwamba wana ndoto, hawakujua nini walivyotakiwa kuishi. Mpendwa, Mungu alikusudia kila mwanadamu hafe hapa duniani akiwa anamjua yeye sana. Ukiona mtu yote amekufa bado ni mpagani, huyo ujue tu hakujua nini kilichomfaa kufanya hapa duniani, ndio maana ameondoka mapema na kizembe. Yaani ukiona mtu yote amekufa angali mpagani, kama mfano vile vile hivi vipagani vipagani, ujue huyo amekufa, amefeli kutimiza ndoto. Kila mwanadamu ana ndoto, na ndoto ya kila mwanadamu ni kuwa kama gisi Mungu alivyomuumba mwanzoni. Ukifa bado hujafikia hapo, ujue wewe umeondolewa kwa sababu ya uzembe fulani ulioufanya. Ndio maana usije ukasubiri kwamba mimi nitakuja nimtafute Mungu baadaye. Ndugu, wakati wa kutafuta ya kufight ili utimize ndoto ni sasa hivi. Sasa ndugu zake na Yusufu kwenye hii 30 na ngapi, 37:18 hadi 20, kuna kitu kimoja hapa anasema, wakamwona toka mbali kabla haja wakaribia, wakafanya shauri juu yake ili wamhue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Kumbuka hawa ni ndugu zake ambao ni akina Israeli na wengine, baba wao alikuwa Israeli. Kaka zake, sio kaka zake eti watoto wa mama mkubwa, kaka zake toka nitoke, wanaanza kusema kwamba huyu Yusufu Jamaa anakuja hapa, ilikuwa ni baba yake, baada ya baba yake amemtuma kwamba nenda uangalie ndugu zako. Alipokwenda, walipomwona kwa mbali, jamaa kwa wanaanza kumjadili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ni mijitu mingine ambayo tukifika mahali sikia tu utasikia ametoka, utafikia ametoka maombi hivyo, ametoka vifungo hivyo. Ndugu zake walimjadili. Sasa walipo hawakuishia tu kumjadili. Unajua watu mnaporuhusu wazo la matetano, hapo ndipo shetani anaingiza wazo pia la kuuana. Hao ndugu zake walikuwa wanamteta Yusufu, sema huyu jamaa mwenye ndoto anakuja, shetani hapo hapo. Ndio maana ukiwa ni mtu ambaye unataka kuwa safe, epuka makundi yanayotetana tetana. Ukiwa ni kutetana ndio uchawi wenyewe sasa. Maana hakuna mchawi anayeua tu mtu kwa sababu yametokea. Kuna vikao kwanza. Ndugu zake na Yusufu wanakaa vikao kumjadili mdogo wao. Kwa nini? Kwa sababu ana ndoto. Ndugu, changamoto nyingi ambazo tunazozipitia hapa ni kwa sababu ya ndoto zilizomo ndani yetu. Hawatokei watu wa mbali, familia. Wanaweza wakawa watu wowote, lakini lazima wawe familia. Naonya tena, usiishi maisha ya hovyo na ndugu zako ukaja ukasema kwamba ni kwa sababu nina ndoto. Ndugu, una mapepo. Aliye na ndoto ya kimungu kweli atatenda wema hata kama ndugu zake wanamchukia. Kumbuka baba yake wameshamkemea, lakini amemtuma kwamba nenda uwape chakula ndugu zako. Ameenda, bado aliendelea kuwatii pamoja na kuwa na ndoto, bado aliendelea kutii mambo fulani ya kifamilia. Usijifanye kwamba una ndoto wewe ndio upo kiroho hata zaidi ya ndoto yenyewe. Hapo itakuwa tu ni shetani amekucheza mchezo. Lakini mtu yeyote ambaye ana ndoto, ndugu zake wakawaza kumhua. Lakini naweza kuongea nini? Mtu mwenye ndoto atapona katika mengi. Lakini pia kuna wakati waweza ukawa una ndoto lakini bado hujajitambua, unaishi bado maisha maovu. Unakuta tu kuna mazingira mengi ambayo waovu wenzako wanakufa, lakini wewe unapita. Ni kwa sababu una ndoto lakini hujaitambua ndoto yako. Elewa wewe ni nani, elewa ulitakiwa kuweje duniani. Hiyo ndiyo ndoto kubwa. Mimi zingine zote ni ziote, ni nusu ndoto. Ndoto kubwa niliyo nayo, nije nitokee niwe mwanadamu ambaye alikuwa mwanzoni. Baada ya ndugu zake kuanza kumuua, bado mwingine alitokea kati yao. Unajua sio wote wanaomchukiaga mtu. Mwingine kati ya ndugu zake akasema, hapana, unajua huyu ni ndugu yetu, kwa nini tumuue? Kwa nini tusimuuzishe tu? Kwa nini tusimuuze? Tusimuuze huyu. Bwana asifiwe sana. Wakamuuza kwa mara ya kwanza Yusufu. Kumbuka mtu anauzwa, huyu aliuzwa kwa vipande sijui 20 na ngapi vya fedha, bora hata Yesu tena kwa 30. Aliuzwa kwa pesa ndogo sana, wakawa wamemuuza. Mtu anauzwa, mtu anapelekwa mahali kwa utumwa kwa sababu ya ndoto. Lakini yote na yote, ijalishi umetumwa wapi, ijalishi umepelekwa kwenye mazingira gani korofi, ni mazingira ambayo Mungu anayandaa ili kukuhakikisha kwamba waweza ukaja kufikia ulipotakiwa kufikia. Sio wote wanaopitia changamoto ndio ambao walifanya makosa. Kuna wengine wanapitia huko ili waende wapeleleze huko, wajue maisha gani magumu yaliyo huko, ili watakapoinuliwa na Mungu waje wawe ni kivuli cha wengi. Nisome sasa Biblia hapa kwa upana sana. Nisome Biblia huko. Wakamuuza kwa Waismaeli kwa mara ya kwanza. Walipomaliza kumuuza hapo, niruke hao wengine pia wakamuuza. Ni hatari sana. Haya, nikasoma 39:1 yote, inaisoma yote inafikiri. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waismaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mikononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake Akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Ikawa tokea wakati huo alipoweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mikononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo yote hayo, hebu hapa nimeishia kwanza kusita, nitaendelea niongee kwanza hapa. Unajua mpendwa, unajua kuna watu ambao wanasema tumekuja Marekani sisi ni watumwa. Mpendwa, umetumwa kama Yusufu. Kasoro tu hujauzwa, lakini umetumwa kama Yusufu. Wewe uwe ni sababu ya watu kuona Mungu, kwa sababu kumbuka, Yusufu alienda Misri. Sasa Waismaeli walimuuza kwa mtu mmoja aliyekuwa akida pale kwa Farao. Yule jamaa akampenda Yusufu, akawa anamnunua. Alivyomnunua yule mtu yule, neema ya Mungu ilianza kuonekana kwenye nyumba yake. Wewe unajiita mcha Mungu, ukifika kwenye nyumba za watu unajiita una ndoto, ni jitu ambao unakera watu katika mengi. Ndugu, mtu mcha Mungu unapoingia kwenye nyumba ya mtu, mtu ajisikie amani, mtu ajisikie amani, mtu ajisikie kwamba ni kweli hapa alikuwepo jitu, alikuwepo mtu ambaye si wa kawaida, alikuwepo mtu ambaye ana ndoto, ambaye maneno yake yanaonesha neema, kazi zake anazozifanya. Najua Yusufu alikuwa ni mwaminifu. Yusufu alikuwa ni mwaminifu kwa ajili ya Potifa. Potifa alimpenda Yusufu kwa sababu ya alivyojibidiisha katika mengi. Alikuwa ni jitu ambaye anafanya kazi kwa uaminifu. Wewe unasikia hapa, vitu vyote alipewa yeye. Yusufu alipewa vitu vyote na mwenye nyumba hakujali na kingine chochote, kwamba pesa inaingiaje hajui. Alichojali tu ni chakula alichokuwa nakula, kwa sababu tumbo ni kwa chakula, of course ya. Hata na mimi nikiwa bosi, mengine yote washughulika, lakini wewe chakula unipe nipige huko, nipe chakula nipige, chakula nipige, mengine yote wewe pambana nayo. Sasa jua tu kwamba huwezi ukapewa kumiliki vitu kama hujaonyesha sura ya uaminifu. Yusufu alionyesha uaminifu mbele ya Potifa, ndio maana Potifa alikuwa ridhaa kumwachia kila kitu. Wewe unapowekwa kwa mtu kwanza ndio umeanza kupenda tutoto twake. Unapokwenda tu kuishi kwa mtu, unajua kuna watu wengine wanaoitwa na kujiita watumishi, anapokwenda tu mahali ama mfano ametoka state kwenda state nyingine kwenda kutafuta namna ya kuanza maisha hapo, yeye hapo ameanza tayari kutongoza mabinti. Wewe umetumwa hapo kama Yusufu, hebu nenda kwanza ukawe baraka. Biblia inasema Bwana alikuwa juu ya Yusufu popote pale alipofika kwa ule ndugu, mbaraka wa Bwana ulikuwa juu ya nyumba hile. Hebu uwe ni baraka unapoingia katika nyumba za watu, uwe ni baraka unapoongea na mtu, mtu ajisikie kwamba nimeongea na mtu ambaye ana ndoto ndani yake. Kumbuka nakwambia, ndoto kabisa ya mwanadamu yeyote ni kuweza kuirudia sura yake ya kwanza. Hakuna ndoto nyingine zaidi ya hiyo. Haya mengine hapa tu ni maruerue. Haya mengine yanakuja kwa sababu Mungu analeta maelekezo, shetani anatupiga kutukumbusha wewe umekosea. Unajua ndoto za shetani, shetani anatupiga kwa sababu anatukumbusha nyie mmekuwa wapumbavu, mmeasi amri ya Mungu. Kwa hiyo ni watese huku ili ikiwezekana mumkimbilie Mungu. Mungu naye huku anatukumbusha kwamba wapi tulipotoka kwenda. Lakini kuna zingine ambazo tunazifanya kwa vile akili zetu zimeshaoza sana. Ama fikira tu wewe ndoto zako tu kila wakati ni unaota tu wanawake, unaota unachukula chakula. Hizo ni za kwako mtu wa Mungu. Yusufu akawa ni baraka katika nyumba ya mtu ule. Biblia inasemaje? Tunaendelea 7. Anasema ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa? Nimkose Mungu? Nimkose Mungu? Ikawa akazidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Nikate hapo nako. Angalia jitu aliyetoka mbinguni. Mimi nakwambia Yusufu alikuwa na ndoto original. Mtu mwenye ndoto original ni mtu ambaye anaishi kwa tafakari ya mtu wa kwanza. Unajua mtu wa kwanza nyewe wa kisasa, mwanamke anapokuja kukushawishi wewe unaona kwamba ni jaribu. Mwanamke anakuja kukwambia tuzini, tulale. Tena imagine ni mke wa bosi wako ambaye ni dhahiri ya kwamba anaweza akakuongezea mshahara na vitu vingine, anakuja anakuambia bwana, naomba tufanye hiki. Wewe mchungaji wewe, mchungaji wewe, nabii wewe, mtume wewe, ajaje wewe unawafuata sasa, ajilete, utafanya nini? Utafanya nini nabii? Nataka niongee nini hapa? Yusufu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na ndoto kubwa, mwanadamu wa kwanza. Hata alipokuwa na mwanamke pale Eden, wote walikuwa utupu, akuzini naye. Huyo ndo mwanadamu wa kwanza. Yusufu alikuwa na mwanamke katika nyumba, akawa na mke wa bosi wake katika nyumba, mke wa Potifa, akuzini naye. Sikiza mwanadamu, huyo ndio mwanadamu. Wewe akili zimeharibika tu, ndio maana kila wakati unafikiri mwanamke, mke wangu sijui. Yusufu mwanamke alikuja kwamba bwana, naomba tufanye hivi. Alijua mimi nina ndoto tu, ndoto yangu mimi ni kutawala. Kumbuka ndoto zake zote zilikuwa ni kutawala na kumiliki. Mimi ndoto yangu ni kutawala, ili wazo yawezekana kulitawala, ili wazo yawezekana. Ndugu, mke wa Potifa anapokujia, jaribu kumuonesha kwamba wewe haupo kwenye hayo mambo. Mke wa Potifa anaweza kuwa wazo lolote linalokujia wewe ukayafanye yaliyo kinyume na Mungu, kama tu ni binadamu uliye na ndoto ya kuwa mwanadamu kamili. Maana sisi wanadamu siku hizi sio wanadamu kamili. Mwanadamu kamili asumbuliwi na chochote. Mwanadamu kamili atetemeke anapoona paja la mwanamke. Mwanadamu kamili anafikiria ni nini ni namna gani nilivyotakiwa kuwa. Unajua mimi ni jitu ambaye hata kazini nilikuwa nafanya nikitembea, wanapita mabinti wa kinywaranda mbele yangu, amevaa kisuruali kimeshika makalio vibaya, mimi napita tu naangalia, nasema nyewe watu, hii sio ramani ambayo Mungu alitutaka tuishi. Hapa anaswi mtu hapa. Ila vijana wengine ambao wanajiita na kuitwa makatibu na sijui manani makanisani, anapoona tu anatetemeka. Una hiyo demo. Sema wewe, mimi na ndoto. Mimi ndoto yangu ni kubwa zaidi ya makalio ya mwanamke yoyote. Ndoto yangu mimi ni kubwa zaidi ya mwanamke yoyote. Ndoto yangu ni kubwa zaidi ya mali yoyote. Ndoto yangu ni kubwa zaidi ya gari lolote. Ndoto yangu mimi nataka nifikie katika utimilifu wa Kristo. Uwe mwanadamu mwenye kuwa na ndoto kubwa. Sasa Yusufu amekuwa mgumu kwa mke wa Potifa, kwa mke wa bosi wake. Sema bwana, mimi najua mume wako amenipea mengine yote, lakini wewe aliniambia nisiguse kwa kuwa wewe ni mke wake. Mtu mwenye ndoto unakuwa na limitation ya kufanya vitu fulani. Vitu vyote ni halali, lakini sio vyote vinavyofaa. Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine havifai kuvifanya. Unajua uhalali wa kitu unategemeana na mtu mwenyewe. Ndio maana unaweza kukuta kuna mtu ambaye anatembea nusu uchi, yeye anakuambia hapa niko halali. Ndio, uko halali lakini haufai. Vitu vyote ni halali, lakini sio vyote vinavyofaa. Endelee na andiko hili. Ikawa siku moja akaingia chumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake, akasema, lala nami. Yusufu akaiachia nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo zake mkononi mwake, naye akakimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka, ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia ya kuwa nimepaza sauti yangu nikalia na kulia, aliacha nguo yake kwangu akakimbia kutoka nje. Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake haje nyumbani. Naye akamwambia kama maneno hayo akisema, yule mtumwa Mwebrania uliyomleta kwetu ameingia kwangu anidhihaki. Ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaachia nguo yake kwangu akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe alipomwambia akasema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya. Hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani, maana walipofungwa wafungwa wa mfalme, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawa humo gerezani. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mikononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, naye na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lolote mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye, akamfanikisha yote aliyofanya. Yusufu katika msimamo wake ule, unajua kuna vitu ambavyo tunakataa kuvifanya. Unasikia mtu anakuambia yawezekana hauko sawa, yawezekana. Ndugu, sema vyovyote unavyojua wewe. Mimi nina ndoto. Hata hapa ninapambana nifikie ndoto, lakini bado nina ndoto. Ndoto yangu niirudie sura ya kwanza. Kama tulivyochukua sura yake ya ule wa udongo, ndivyo tutakavyochukua sura yake yule wa mbinguni. Mimi nina ndoto. Ninaamini kwamba ndoto ya mwanadamu alitakiwa kuwa jitu ambaye atakayeishi maisha ambayo Mungu alitaka aishi. Yusufu pamoja na mke wa Potifa kumzingizia kwamba alitaka kuzini naye ama alitaka kulala naye, bado popote pale alipokwenda aliendelea kuwa baraka. Ndugu, bora uzingiziwe kitu ambacho hujafanya kuliko kuambia kitu ambacho kina reality. Reality inaondoa Mungu ndani yako, lakini unapozingiziwa bado inaongeza neema ya Mungu kwako. Yusufu akawekwa gerezani na bosi wake baada ya kusikia taarifa. Na nyinyi mnapopewa taarifa, sijui ulimwengu kafanya hivi, sijui amefanya hivi yule mtumishi. Hebu uwe na uhakika, usiwe kama Yusuf na usiwe kama Potifa. Potifa alipoambiwa tu taarifa, ye mara moja ni maamuzi. Hebu chunguzaga maneno hayo, angalia yana ukweli gani. Kuna taarifa zingine unapewa kwa sababu unataka uvurugwe na mtu ambaye amekuja karibu na wewe ili muje. Unajua shetani kuna kitu kimoja, shetani anachukia sana umoja wa watu walio na nia moja ama wa watu wanaopatana. Bora watie wengi pamoja wanafiki, anajua hapo akiendi kitu, lakini pamoja watu ambao wanapatana hapo anajua mnakwenda kufikia ndoto. Yusufu akawekwa gerezani. Alipowekwa gerezani, huyo akaanza kuwa hapo ndani, lakini pia akapata kibali kwa mkuu wa gereza. Katika mahali pote ambapo anapokwenda anaendelea kuwa baraka. Biblia inasema kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Wewe unapokuwa tu mahali pengine popote, wewe ndio unakuwa tu ni fursa ya kumwachia Bwana. Mtu mwenye ndoto, nenda ukafungwe kwa sababu umejadili corona, bado utakuwa ni baraka hapo. Nenda ukafungwe kwa sababu umeongea nje Marekani ya Warusu, bado utakuwa ni baraka gerezani. Mimi najua kwamba popote pale litakapotokea lolote, bado ndoto ina uwezekano wa kutimia popote. Yesu asifiwe sana. Kama akina Shadraka, Meshaki na Abednego, ndoto zao zilitimia wakiwa katika moto. Yaani Mungu wao alikuja kuheshimiwa wakiwa katika moto, wakitembea. Ndugu, Ndoto haitimii mahali ambapo ni pepesi. Ndoto ya Yesu ya kuokoa dunia ilitimia Calvary. Sio jambo rahisi, mimi nakwambia, kufikia ndoto. Hapa kote tunayoyafanya haya yote bado ni kutaka kutafuta njia ya kufikia ndoto, lakini kiasi ni ndoto haitimii kiurahisi. Ndoto inatimia hadi jasho la damu limetutoka. Yusufu katika yote hayo bado anaendelea tu kutenda wema mwingi. Wewe usijione kwamba umeshaota ndoto nitakuwa mchungaji. Ndugu, kuna maisha kwanza ya kuishi kabla ya kwenda kuwa mchungaji. Yusufu alifanya mengi ya akili kwa ubora. Alipofika kwa Potifa alikuwa ni baraka. Gerezani alipowekwa alikuwa ni baraka. Tumsome tena mahali pengine hapa, tukamsome huyu. Tumsome wapi? Kutoka 41. 41 ngapi hapa? 41, 41, 46. Anasema, Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake na muhuri mkononi mwake, akaitia mikononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake. Na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo wakamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Farao akamtia Yusufu. Tuishie hapa tu. Hapa nataka niongee nini? Hebu ngoja niruke tu kwenye 41. Na Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao mfalme wa Misri. Yusufu akatoka mbele za uso wa Farao, akapita katikati ya nchi yote ya Misri. Yusufu ambaye ameshateswa teswa huku, amewekwa huko gerezani. Jiulize kimetokea nini hadi Farao akamtamani huyu jamaa. Wema mwingi. Unajua, unafika mahali unasema rais anadharau. Rais, ndugu, sijui president wa Wabembe anadharau. Huyo ni mimi nasemaga. President wa Wabembe anadharau. Kinachotufanya tudharauliwa na wengi ni kwa sababu hatuna akiba nyingi ya wema. Ajua bado nye mnaojiita viongozi tutawatisha adabu nyie. Ajua kwenye Biblia kuna watu ambao walitiisha wafalme adabu. Wafalme walikunja magoti, wasimamizi walikunja magoti kwa ajili ya watu wa Mungu. Waulize wakina Elisha na Elia walivyowatia adabu wafalme. Yesu asifiwe. Waulize wakina Daniel walivyomtia adabu Nebukadneza. Wala nawaambia kuna vitu vingine ambavyo tutakuwa tunaomba hapa, nyie mtakutana na mambo. Hatuji hapa kutishiana maisha, lakini ni kama tunapoelekea ni kuja tu kutiana adabu kwa sura na picha hiyo, maana tumezoeleana maneno bado yameanza kuwa ni maneno si ya kawaida. Sasa hebu ngoja tu tuanze kushusha huo moto, huo moto uanze tu kushuka, moto tuanze kushuka. Mtakuja kuweka adabu, sio kwa sababu tunataka muweke adabu, ni kwa sababu mmekuwa na kiburi kwa Mungu. Yesu asifiwe sana. Ajua mijitu yenye kiburi. Mimi najua Farao alikuja alimtii Yusufu kwa sababu ya kuona alifanya vitu vingi kwa ubora. Alifanya vitu vingi kwa akili, pamoja na rekodi yake ya kufungwa fungwa mara nyingi, ya kuuzwa uzwa. Kumbuka wanaomuingiza katika haya yote ni ndugu zake. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ukiwa mtu mwenye ndoto, kwa kuja hadi ufikie ndoto. Sasa hapa anapofika Yusufu na alipoota kule vina tofauti gani? Pamoja na kufungwa fungwa, pamoja na watu kutaka sijui wazini naye, pamoja na watu kumzingizia, hapa bado vina tofauti gani? Yesu asifiwe. Ndugu, wewe usiseme tu kwamba nimeota ndoto ndo ukae. Ota ndoto, anza kupitia katika njia za kwenda kuitimiza hiyo ndoto. Ndoto haiji kwenye ukweli ama kwenye uasilia usipotaka kupambana na kujaribu kutafuta namna gani ufanye ili itokee.
Sasa basi, niende mbali zaidi. Yusufu akawekwa juu ya Misri. Mwisho wa ndoto, familia tu wanakujenga tu kuelewa kwamba huyu jamaa alikuwa sio wa kawaida. Waweza ukatimiza ndoto ukaendelea kuishi ama ukafa mara moja. Mashujaa wengi walifanya tu wao kufikia lengo wakawa wameondoka duniani. Unapoona mtu amepitia mengi amekuja kuondoka, wewe sema tu jamaa huyu ni shujaa, umemaliza baba, naenda pumzika salama. Hao ndio hao ambao wanaweza kuambiwa RIP, rest in peace, kaa kwa usalama. Sio tu jitu fulani limeshindwa katika mengi. Unajua ulokole sio huo ambao unaitwa mtu huo unasubiri tu kwenda mbinguni. Yusufu hajasubiri eti ndoto itimie. Yusufu ni jitu ambaye aliendelea kupambana pamoja, alifungwa, aliendelea kutenda aliyotakiwa kutenda ili achukue sura yake au amiliki. Mwisho wa siku aliwekwa kuwa juu. Hebu tuwasikie ndugu zake mahali fulani. 45 45 ngapi? 45 4 hadi 9 Kutoka. Anasema Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia, akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mlimuuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiziaki wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniumiza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuifadhili maisha ya watu. Maana miaka hii miwili ya njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo ya kulima wala kuvuna. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia mazao katika nchi, masazo katika nchi, na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Basi si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu, naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote, na mtawala katika nchi yote ya Misri. Mfanyeni haraka mwendee baba yangu, mkamwambie hivi ndivyo amesema mwanao Yusufu, Mungu amemweka kuwa bwana katika nchi, katika Misri yote. Basi anishukie usikawie, asikawie, usikawie. Huyu ni Yusufu, ndugu zake ambao walimuuza, anawaambia sasa taarifa kwamba mimi ndio Yusufu yule ambao mliniuzi. Sasa hivi Mungu ameniinua, amenipandisha, ameniweka hapa. Ndugu, waendelee tu kutenda, haijalishi wanakupiga kiasi gani, watakuja tu watakuheshimu baadaye. Kama Yesu ilitokea mahali watu wakaanza kusema msalabani, kumbe mtu huyu alikuwa ni mwema. Mimi nakwambia heshima haijengwi kwa sababu unasema tu nimeokoka. Heshima inajengwa baada ya ndugu zako kukuona umeanza kutenda mengi ambayo ni ya tofauti, ambayo ni ya akili. Heshima hapo ndo inajengwa. Sasa mimi sina mengi. Una ndoto, na ndoto pekee ni ya kuwa mkamilifu, ni ya kuishi kama Mungu duniani. Ni wewe kuwa, yani wewe maamuzi ya mwisho, sauti ya mwisho iwe kwako. Hapo ndipo Yusufu alipotafuta. Mwanadamu alipewa yeye awe muamuzi. Ndio maana Yusufu yeye ndoto zake zote alitaka kwenda kuwa top. Je, hajakuwa top kwenye mji wa Misri? Amekwenda kuwa top kwenye mji wa Misri. Nataka nikwambie inawezekana. Jibidishe, mche Bwana, mtafute Mungu, uwe tu karibu na Mungu siku zote na saa zote. Huyo atakufanya uifikie ndoto na ufikie uasilia wako wewe. Wewe sio huyo. Hiyo tabia umeiga mahali fulani. Hii sauti ya mtu aliyetoka nyikani anasema, tengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.